Kitabu cha Mwanzo 16 mstari wa 6.
Ndiyo. Aha.
Nitasoma.
Soma.
Basi Sarai mkewe Abrahamu
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mume wake mwana, alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai amepoteza matumaini, anaanza kujijibu maswali yake mwenyewe, anatafuta majibu ya maswali yake, anaanza kutafuta njia mbadala, kwa sababu anamuona Mungu huyu hawezi, umri wangu umekwenda. Asisahau kwamba Mungu ni wa nyakati, anafanya kwa wakati. Ameanza kujijibu maswali yake, ameanza kutafuta njia mbadala.
Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai akamwambia Abrahamu,
Bwana amenifunga tumbo nisizae.
hapa Biblia
Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe.
umeona? Ameanza kutenda dhambi ya manung'uniko sana. Kumbe kupoteza matumaini kunazaa dhambi nyingine. Mtu ambaye anatafuta kubarikiwa kabla ya wakati anapoteza matumaini, na akipoteza matumaini, ile dhambi ya kupoteza matumaini inazaa manung'uniko. Kwanza inazaa vitu vingi sana. Mungu muone tena kama anaweza juu ya maisha yako. Unaanza kuona Mungu hawezi, ameshindwa. Badala ya Mungu unasimama wewe, unatengeneza mambo yako. Mungu ni Mungu, rafiki yangu. Huwezi kusimama badala ya Mungu, lazima utawajibika kwa maamuzi yako. Na ndio maana ninasoma inayosema hivyo ulivyo ni matokeo ya maamuzi yako. Sara aliwajibika kwa maamuzi yake mabaya. Sara aliwajibika kwa kujipa majibu mwenyewe baada ya kuona amechelewa kupata muujiza. Mungu hachelewi wala halali. Njia za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu sio njia za mwanadamu. Njia za Mungu ni njia za Mungu, wala huwezi kuzichunguza. Leo watu wanajipa majibu, wakiona wamechelewa kuzaa wanaanza kwenda kwa waganga. Unaenda kwa mganga kweli unapata mtoto, lakini umepachikwa jini. Kuna dada mmoja alienda kwa waganga, alikuwa zaa, akawa na mimba isiyozaliwa. Miezi 10 imefika 12 hajazaa, mwaka wa pili hajazaa, tumbo liko hapa. Utawajibika kwa maamuzi yako. Kuna watu biashara haziendi, wanaenda kutafuta dawa za kienyeji. Mungu akiamua kuendesha biashara yako iwe nzuri, hakuna awezaye kuzuia. Ukiona mambo hayaendi, jua wakati wa Bwana haujafika. Nimekwambia wakati wa Bwana ukifika hauna kusumbuka. Endelea, anasemaje ajibu nani? Sawa.
Mstari wa 6.
Ndio.